Hii, it is good to be in a place where God speaks. And God will always speak through his servants and through his word. I thank God because we are prophets. Kama ulikuja kutabiriwa, ngojea wakati wa unabii unakuja. Now I read Reuben, kuna Kiswahili ya tumia hapo mic hapo nyuma ya huyo apostle hapo. Reuben, you are my firstborn, my might, and the beginning of my strength, the excellency of dignity and the excellency of power. Let's go to verse number 4. Unstable as water, you shall not excel, because you went up to your father's bed, then defile you if he went up to my couch. Soma Genesis chapter number 49, verse 3 and 4.
Rubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikapandia kitanda changu.
Now, I want to finish up kwa sababu next Sunday ambayo itakuwa ni ya kushukuru na anniversary, kudansa, kula muziki, sitaongelea laana hii. Let me tell you, kama unaandika, a spoken curse is hidden in the spoken word. A spoken now inakuja inaanza kutembea, inaitwa a hidden curse. Hiyo ni story ya juma nyingine, ni mambo mengi nadili nayo, lakini kwa sababu ya muda tunaweza anzia hapo pengine mwezi wa Mungu akinitujalia. Now when a curse punishes, kwa wale ambao waliandika, laana haiwezi kukuadhibu kama haina sababu. Now Reuben is the firstborn. Nataka unisikize vizuri. Rubeni ni mzaliwa wa kwanza wa jamaa moja ambaye alikuwa amembariki, anaitwa Yuda. The Bible says Reuben akafanya kosa, na alipofanya kosa, maandiko inasema ya kwamba kosa alilolifanya, alitongoza, alilala na mke wa baba yake. So wakati jamaa alipojua Yuda, akakuja na kakilaani na akasema, kwanza, jambo la kwanza anamtaja, anamwambia wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu ya kwanza, uwezo wangu wa kwanza, mamlaka yangu ya kwanza. Lakini anamharibu. Mstari wa 4 anamwambia you will be unstable as water. Na aliponena hilo jambo, maisha yote ya Rubeni yaliharibika. Mama, wewe ambao unapenda kutukana mtoto wako, umesikia vile mtoto alikukosea baba yake alikuwa ndio kasema takataka hii kama baba yake. Siku yenye unamtusi umbwa hii, ona hii itakuwa tu malaya. Siku yenye atakuwa malaya unajuanga ni wewe ulifanya. Now Reuben's life iliharibika, maisha ya Rubeni yaliharibika kwa sababu ya baba. Baba akaongea na akasema, Rubeni, hautakuwa stable. You will never be stable. Number 2, you will not excel. Hautawahi panuka. Anayezungumza ni nani? Baba. Kwa sababu ya hasira ambayo tumejifunza, amelala kitanda chake. The Bible says huyu jamaa kaondoka na akasema, wanangu mkuje. Verse 1 hapo tumeenda 3.
Sasa akaanzia kwa mkubwa. Nimewahi fursa hili naleta tu uweze kuona. Now, a punishing curse is hidden in a spoken word. Hiyo imeingia imejengea. Watoto ambao mnaonanga mnafanana na mama yenu, mnatoshana. Eti kwa sababu uko na boyfriend ambaye ako na pikipiki. Tumesikia? Neno moja ambalo Rubeni aliambiwa na baba, it affected all the rest of her life, or his life, sorry. All the rest. Just one word that her father said, you will be unstable as water and you are not going to excel. Sema Buda, waongea wewe Buda, wajua nini wewe? Sisi ni madiji. Neno moja ambalo alimwambia Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu, mamlaka yangu, lakini hautawahi excel and you will be unstable. Nataka kuchovya mafuta. Ni watu wangapi walikunenea maneno na saa hii haina kazi, haijajitokeza. Hata uko vizuri tu, wakati ukijiangalia tu hauna shida, haina ijatokea mpaka unasema walikuwa wanaongea. One day hilo neno litatokea, na likishatokea linangoja wakati matunda yanakaribia. Inakaa kama fuko molo, fuko inakaa chini inangojea wakati mahindi imeekesha, ndizi imeweka, unaona mgongo wa ndizi chini, kumbe kulikuwa na kitu kimekaa. A punishing curse waits what we call an appointed time. Mama anaongea jambo, anasema hii mtoto wangu huyu, hata usome hata upate kazi utarudi hapo. Anasema tumeokoka, tuna Yesu. Nimekuja kukuambia kama baba, miaka niliyo nayo inaniruhusu kukuambia hii. A spoken word will remain in the realm of the spirit until it matures, then it comes down. Umesikia? Wale ambao mko hapa na kazi yenu ni kukula fedha ya wanaume, umesikia nini nimesema? Huyo jamaa analia kabisa, naambia shilingi 3,000 tu ndio tunatupigianga kelele, sisi wengine tumekula mingi. Sikia. Kula mingi. Kwa sababu ulikula 10,000, sasa huo memo ningesidie. Sasa ulikula, sasa hizi ni ndogo. Kula fair. Spoken word hangs in the realm of the spirit waiting for the appointed time. Mtu anagusa mtu muulize, hiyo kitu imeingia ama itakuingia? Nina watu hapo sitaki utakuja kuona wakati wa kuweka. Kilichomharibu ni baba kusema mama yake amembeba mimba na anakunywa madawa, anataka kumwavya ili asisaliwe. Yaani umekataliwa ukiwa wapi? Ukiwa wapi? Tumbo ya mama yako. Mama ameafya mimba imekataa kutoka, ameenda imekataa kutoka, mpaka analaani mtoto kutoka. Baadaye kwa bahati nzuri, sio mbaya, unazaliwa. Ukizaliwa, there is a curse that is coming in the realm of the spirit, waiting for the manifestation. Ndio sababu huwa mnipende mimi, nitakwambia tu ukweli, ufure, ufurike na ufufuke. Umekula fea mara ngapi? Hata sasa wewe ni baba, vitu yako, ile vitu yako ya fea. Hii ni normal. Nimeona relationships zikiharibika kwa sababu ya relationship ya kwanza. Watu walikula fea, huyu jamaa kalia, maana hiyo siku alikuwa amejua ameua nyoka. Spoken words carries a punishing curse. Wengine mko hapo wakati Walikuwa nasema uende kusoma, wewe soma. Unasoma na uko na karatasi kwa kitabu kameandika love two but trust one. Mpaka ukaacha shule. Wakakufuatilia, wakakufuatilia, wakakufuatilia. Mama yako akasema, wewe nakwambianga. Achieni nakwambianga usome na usikii. Utakutana na wale ambao hawana matiti, ndio sisi. Siku hizi unakutana na sisi. Hatuna matiti. Wakada basi na mbele utakutana na ambao hawana matiti, ndio sisi. Unaona vile sasa umenyamaza nikiongea hivi. So unajua vile una boyfriend watatu, airtime unatumia watatu. Niko na Fuliza. Huyu ako na sasa Fuliza yako hii haiwezi. Lakini tukikula muziki huko tu, you know yes. Unakula na sisi hatuna shida. Kutingiza hii vitu tuko najua. Kuna siku utakwanya hivi ikwamie huko. Tuone ukitenda. Na hapo unaona wakati huko mzee, you are very old, huwezi geuza kiuno. Inangojeanga huko ikuje. Sasa uko na wanja, uko na ground, inakuja nini? Wacha ingoje. Utakuwa tu unatembea na kitu kinakuteka. Inakatalia huko. Na wakati huko mzee, unajua hakuna kitu kibaya kama kuwa mzee na uko na tatu kwa paja. Tunaenda kuoga. Wajukuu wanasema shosh butterfly. Butterfly iko kwa shosh kwa paja. Ameenda kuoga na wajukuu. Futa hizo vitu saa hii. Tembea na bike kwa plot ndio uonyeshe watu vile huko. Kuna mtu anasema, mtoto, hiyo vitu nakuonyeshanga tulikuwa navyo siku moja. My life. Tingiza vizuri utafanya my, utakuwa unafanya ukisema utaanza kufanya. Wanasema huyu mtu ako ni wewe mwenyewe ulijitabiria. Na wakati huo hauna otherwise. Wewe ni vile nyinyi watu. Chukua, ukikuja kushika haya mafuta, jambo la kwanza ni nani aliyeongea? Mtu mmoja anaweza ongea na haribu wasichana wenu wote. Mmoja hivi. Hata kama ni mama ama bibi ya anko yako, so long as alikusaidia mahali, so long as in one way or the other she helped you. What do I mean? One person aliyekuwa na mamlaka, Veronica hapo pale. One day nilienda shule ya Veronica, alikuwa anasoma a high school called Nangina Girls, na aliponiita nikaenda. Principal ana tabia kutojali watu tu. Sasa amefukuza Veronica. Sasa nimeenda baadaye akaambia Veronica, you are doomed, you are doomed. Akasema Akamwambia principal, mimi unaniona hivi, naweza nikakufuta kazi now. Kwanza aliniita prophet of doom. I told her in her face, kwa ofisi ya deputy, I can bring you down. Umewahi ambia mtu principal kwa ofisi yake? Kwa nini? Nikamwambia maneno ambayo umeongelea kwa mtoto yangu irudi kwako. Kwanza uwe na kansa. Sasa amekufa. Na I don't regret it. Sitaki kuomba msamaha. Biblia inasema mwanamke mchawi aishi. Inasema aishi. Ama uchawi ni ule mtu ambaye anatembea na vitu vimechoma hapa sana. Uchawi wa maneno huko. Mache. It is not a license, but let me give you something. One day, Mama yangu na mama mke, na mke mwenza mkubwa walikuwa wanagombana. Mke mwenza mkubwa, mama yangu aliolewa akakuta mama mwingine akiwa. So mama huyo akaamka na hiyo siku, okay, hiyo siku sijui vile kulikuwa, sababu mimi nilikuwa nimeenda shule. So nikirudi hapo sasa, ino malaya nini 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 ulitembea kwetu huko. Mtu ambaye aliolewa mahali akirudi anaitwa Naskoko. Labda wewe ulikuja kusichana kijana yako kwa mahali hapo. So wakiongeongea akaambia mama yangu, akamwambia utaona watoto. Utaona watoto, wewe ulikuja kwa bwana yangu. Mama yangu akamwambia kitu ambacho kilibaki kwa kinywa changu mpaka leo. Na hiyo ni miaka nikiwa class 2. That was 1981. Class 2 nilikuwa 1981. Hapo nafikiri hujua hata mama yako kama alikuwa amesaliwa. Mama yangu akamwambia kwenda huko, mdomo yenye ilikutongoza, yenye ilinitongoza. Sote tulikuwa kwa disco matanga. Hiyo kitu inga kilikuwa. Kumbe mahali ulipata bibi ni pa muhimu sana. Shoshi yangu alikuwa na ufunuo. Mama yangu alikuwa na ufunuo. Na naona alinyamazisha ile mdomo. Kama angelikuwa isi, mama yangu alimwambia mdomo iliyo kutongoza kwa disco matanga wakiwa wamekusika, walinisika hiyo. Wewe una akili kama hiyo? Wewe uko na wewe uko tu isi. Utaongea usiku mchana. Umewahi ona wajinga? Umewahi ona wajinga hao ambao wanaandika kwa Facebook? I don't care what people speak about me. Eh? You don't care. You are very stupid. Care. Imagine. You don't care. Wakati umevaa slip paki imetuonyesha kule cholo unatuambia you don't care. Na siliti mpaka hata huwezi inama, ukiinama ni kama na unatuambia you don't care. Here you will care. Kwa nini? Mtu anaongea umewahi gundua kwamba wachungaji wengi wameharibu. Unaweza toka hii church uende church nyingine, uende church nyingine, ufikirie utaprosper. One day neno ambalo pastor aliongea lilikuleta wapi? Chini. Limengojea tu manifestation. Kama uko karibu na mtu muulize ni nani aliongea juu yako, nani aliongea? Ama kwenyu ni nani aliongea? Bora asikwambie ni boyfriend, shauri yake. Kama uko hapa na boyfriend alisema hutawahi olewa, please enda umtafute saa, toka nje umpigie simu. Chukua simu. Tumalizane hapa kwanza. Toka nje. Chukua simu mpigie, mwambie Aswito, ulisema sitaolewa. Pastor ameniambia nikupigie simu nikwambie badilisha. Na ukisikia akisema sibadilishi, mwambie nakutafuta nikununulie chai. Words are world. Nimekataa kuhubiri na funza. Unaona vile unajiangalia kwa kioo? Siku moja utakuwa ndio unainama kwa kioo hivi. Ukiinuka inakataa. Unatembea namna hii. Simu. Pastor wako wapi waniombee? Mimi siwezi kuombea. Rudi, chukua simu toka hapa nje, pigia huyo jamaa mwambie nifungue. Vitu vya I moved on, I moved on, you moved on na maneno. Do you know how many people have moved on na maneno? Afadhali aliyekudanganya ukaolewa kufika aliyekulaani ukakosa kuolewa. Hiyo si mzuri. Hiyo haijaingia vizuri. Afadhali aliyekwambia ukija takununulia tu gari. Na vile nakuona unapenda sana, sitakusumbua. Gari yako utapandanga peke yako. Kwanza nakupeleka college. Hapo unaona umemaliza form 1 kwa ajili nini? Na college ya kwanza uko nayo. Ama hiyo si college? Kunyonyeza si college? Kwani ulikuwa unataka college gani kama si? We want to talk. Nasikia kwenye anga, sijui kwa nini hii mstari sikuwa nao. Nilikuwa na somo hili lingali hapa hata sijagusa. Kuna watu wako hapa, kuna maneno ambayo mtu aliye na mamlaka aliongea.
Anahama yako bado haijaisha hapo, yatoe leo. Kuna msichana mmoja alikuwa kwa hii church anaitwa Namada, unamjua? Juzi amenipigia simu. Sasa kusema kila alifanya, lakini sikia, kwa miaka 3 ana watoto watatu. Unajua vile walimwambia utazaa kama panya, na aliyemwambia ni pastor. Sisi tulikuwa na wewe. Nilimwambia utazaa kama nini? Panya. Ameniambia ana mimba ya miezi 8 na ana mtoto wa mwaka 1 na mwezi 1. Unaona vile panya zinazaa? Niliongea na hata saa hiyo wakati amenipigia simu kuniambia ana mimba ya miezi 8 na ana mtoto ana mwaka 1 na mwezi 1 na ule ana miaka 2, ndio nakumbuka neno ambalo nilisema na ulikuwa utazaa kama panya. Sasa nani ambaye nataka nimwambie azae kama pusi? Nina neema Mungu alinipatia inayoondoa uchawi na uganga. Nataka tuondoe maneno. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana yako anaweza kuongea, aongee maneno usipokuwa sensitive, na anaweza ongea hata bila yeye mwenyewe kujua, lakini hayo maneno yakae katika ulimwengu, ambie ukiniacha heri ukufe. Kusema bwana baba, wanaume wameisha. Mpaka ukiongea unatingiza kiuno, wanaume wameisha. No, tingiza kiuno. Lakini hilo neno linakaa wapi? Kwa ulimwengu wa kiroho. Una nafasi leo Mungu amekupatia ya kuliondoa. Enda kwa mafuta chovya, ingia, amrisha lile neno kwa jina la Yesu, maana nakushinda mamlaka ni mume wako. Liondoe lile neno kwa jina la Yesu. Huyo ni mke wa anko yako, anakushinda mamlaka kulingana na Biblia. She is your parent, but because of the word of God and the authority in the word, you can still go and nullify the word. It becomes powerless. Naona tudili na hiyo leo. Mungu akitujalia, nina kitu ambacho nilikuwa wacha nigusie kidogo ndio endelee. Kuna wengine mko mahali hapa kitakacho wapunish ni majina mlioitwa. Yani a punishing curse can be hidden in the person you are named after. Uliza jirani yako walimuita nani? Whom were you named after? So nyinyi hamuongee, kuna nyinyi viongozi. Kuna wengine mko hapa mliitwa nyanya yako na alikuwa mkali, wanaume hawangeongea. That's why unaona vile unapigananga kwa plot, wanakujua. Nachota kwanza, nachota kwanza. Mtu anichezee kwa hii plot, mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Nani alikwambia ukiwa wa kwanza kwa plot wewe ni mwenye plot? Na mpaka wanajua. Nani yako kwa maji? Ule mluya. Oh. Wacha achote kwanza, wacha huyo achote kwanza. Utaenda, uenda nipelekee tu kibuyu waache huko. Kama huyo haka hapo, wacha achote kwanza. Wacha tu wanakujua. Bora waseme ni mluya, huyo mama wacha achote kwanza. Na unafikirianga ati hiyo ndio protection yako. Sasa ukishachota unaambia nani mwingine? Unaona kumbe hapana. Ni nyanya yako ambaye alikuwa mkali. Some of the punishing curse ambazo tuko nazo ni majina ya watu tulioitwa. Nani ambaye hajui aliitwa nani? If you are here and you don't know the person you are named after. Alafu, thank you so much. Now too, can you look at the character, tabia ya mtu ambaye uliitwa? Mwangalie vizuri. Bwana alikuwa ameokoka, alikuwa mzee kanisa, alikuwa mhubiri, alikuwa mwimbaji hodari, ama alikuwa na uchawi? That's why unaonanga wakati mwingine unaondoka kwa nyumba, sikia, na umelala, ukifika kwa sitting ndio unakumbuka, sijajifunga taweli. Nyanya yako alikuwa mchawi.
Fungua mlango huko kwa balcony. Hey! Mama nyanya yake alikimbianga. Sasa ni vile ametokea na ako pipeline kwa balcony. Ndio nakimbia ndani kuchukua taweli. Na hata taweli haikutosha. Haka hapa kama anguka. Unafikiri ni nomo? Unafikiri kwa nini kila mtu anayekutongoza anakuacha? Anakutongoza anakuacha. Umeachwa na wangapi? Unaitwa Mrs. Wachu. Wewe Mrs. Achwa, umeachwa na unafikiri ni nomo? Mrs. Wachu. Wamekuacha wangapi? Na tena ubaya, laana inaweza kukupatia mtu mzuri akitokea mnakosana. Lakini mbaya unasikia tu damu imesikana, damu imesikana. Ukiona ikisikana ni mbaya. Lakini mtu aliye mzuri na ana pesa unasikia tu moyo mkuu. Mwenye mtafanya harusi aje kuniletea. Lakini kama we try and see if we can stay, nakimbia mbio. Kuja tujaribu tuone kama tunaweza. Liza aliniambia jana, na Liza unipatie kuku yako. So niliambia leo. Liza nilipatia Liza. Yes. Watoto hapo nimekaa nao wananijua. Liza aliniambia kitu jana, akaniambia, "Daddy, nimeinua mkono. Prophecy yako, unabii wako." Mimi sitaiongelea mambo ya unabii wako, akaniambia. Kula kwanza fai fai, nikamwambia sitaki fai fai, nataka kuku. The prophecy that I gave her in my house, the prophecy that I gave my admin in my house, sijui nimemaliza mwezi mmoja, the way I spoke hakuamini, but she found the way it is bila kutoa, because I know myself. That's why unaona boyfriend wako wote ukiwachunguza hawana akili mzuri. Sasa angalia wa kwanza, alafu angalia wa pili, angalia tu wewe mwenyewe chunguza mpaka uweze letea watu. Unajua umewahi kuwa na boyfriend ama girlfriend hata uweze muintroduce mbele ya watu? Ni kitchen. Nafikiri mzuri hawezi tokea kama si bwana ya mtu, wengine hawatokei. Na wote walio kwa barabara yako ni mabwana za watu. Angalia mtu uliitwa. We want to deal with those two things. Naomba usimame. Naomba tu usimame. Time. Nina muda wa kufunza lakini time sina. Naomba tu usimame. Naomba Veronica atangulie mbele na jamii yangu kwanza. Jamii yangu tu kwanza. Lord, I dedicate this oil. I dedicate this oil. Let me give you an example. Kuja Saida. Nataka kuwapatia mfano muone chenye nafundisha. That one is my, huyu ni jamii yangu. Kuja Saida, come here. Please come. Just come. Kuja. Hawa ni watoto wa ukoo moja. Hawa watoto ambao toka hapa maache. Peleka huko michezo yako. Toa nje huko. Sukuma hiyo huko nje. Mache. Sikia. Sikia vizuri. How old, una miaka mingapi?
28.
Una miaka mingapi?
24.
Huyu ana miaka 24 na ana watoto wawili. Huyu ana 28 hata hana. As young as she is. Hii ni family moja. This one is a daughter to my cousin. Huyu. Kaka yenye unaona asukuma na mtoto wake.
Sasa ona. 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 Na wacha nikwambie, mama ya huyu tulimfuruta. Unajua kufuruta kwa kuhesabu nitaje kufuruta. Tulikuwa tumeenda michezo na kasini yangu, baba yake anaitwa Erima. Alikuwa hafupi, anaitwa Ongilo. Mama yake anaitwa Ongilo. Nikaambia Erima, weka kwa mgongo. Akamshika tu hivi. Mama ya huyu akiwa na miaka, umesema mtoto wa kwanza ukiwa miaka mingapi? 19. Mama yake alikuwa na 17. Erima akaweka kwa mgongo mama yake, akapeleka kwa nyumba. Hivyo ndivyo aliolewa bila kutongoza. Unajua watu mimi nawafunzaga kitu mnafikiria ni mchezo. Kwanza nilimwambia basi, nilikuwa namuita hivyo. Unakoweka. Yaani weka kwa mabega. Alihashika. Hata huyu ni mkubwa, mama yake nafikiri anatoshana hapa hivi. Alimweka kwa mabega bila kutongoza. Tukapeleka uche. Si tulienda na yeye. Na huyu akapatikana. Unaona at the age of 19 naye ameleta kama vile tu mama yake alifanya nini? You understand what I'm teaching you? Mnaelewa tena wafusi? Don't joke. Rudi mahali uko. Enda hapo hapo. Hii ni jamii yangu. Naomba line nyingine hapo. Kuja Liz, kuja. Wewe ndiye sasa uko hapa. Jessica ufuate. Alafu wengine wapange line. Hawa ni watoto wa kiuno changu na uzao wetu. Kata hiyo. Panga kwa line sasa. Hiyo vita haina kazi. Hiyo vita haina kazi kabisa kabisa.